E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kuhusiana na t-shirt ambayo Zuchu kaweza kuivaa kwamba I only accept apologies with cash, kwamba bwana Zuchu anasema yeye anapokea msamaha ambao umeambatanishwa na pesa. Sasa watu wakahusanisha na tukio la Diamond Platnumz kumsaliti Zuchu kwa Rita. So watu wanasema kwamba so Zuchu yupo tayari kumsamehe Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz akija na pesa, na huenda ameshamsamehe cause Diamond alikwenda na pesa kwa Zuchu. So ndio maana Zuchu ameposti hii video akiwa amevaa hii t-shirt na ni alikuwa tu anawaambia mashabiki zake kwamba tarehe 26 mwezi huu wa pili atakuwa ana show, ana perform pale kwenye tuzo za Trace. Unaona bwana, lakini sasa watu hawazungumzii hilo tukio la tuzo, bado wanazungumzia kuhusiana na hii t-shirt ambayo kaweza kuivaa kwamba anapokea msamaha ambao umeambatana na pesa. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema yes only accept apologies in cash. Anasema tumiwa ukimaliza kwenda. Huyu akaja akasema pia kwamba nasema love bwana, when we love hard we love you Zuchu, the good the bad. Anasema vyovyote vile utakavyotupeleka we still love you. Yakasa kwamba Zuchu tuko pamoja na wewe dada. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba be strong mama and be matured enough. Yakasa kwamba Zuchu usiwajibu, endelea hivyo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba strong woman my queen, achana na hizi inzi za mitandaoni. Yakasa pia kwamba dada anajaribu kujifanya kama haoni wala hajali kuhusiana na Rita, lakini anaumia vibaya mno. Huyu akaja akasema watu bana, anasema kwamba yani mko makini kweli kweli kuangalia kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye t-shirt. Naona wambea mnazingatia sana kuhusu maandishi kwenye crop top kuliko dhima ya hii video kuhusu performance ya kwenye Trace Award. Anasema kwamba 2025 nenda baby na ushaini, tunakukubali sana. Yakasa kwamba kabisa sisi tunaomsapoti kwenye kazi na Mungu yuko pamoja, sisi tunamsapoti kwenye kazi na Mungu yuko pamoja naye. Huyu akaja akasema I love you so much Zuchu. Anasema I love you Zuchu. Tupo pamoja na wewe Zuchu. Huyu akaja akasema my queen keep shining. Huyu akaja akasema kwamba Chuchu piga kazi mama. Huyu akaja akasema kwamba anasema you go girl. Huyu akaja akasema Zuchu wangu, the boldness. Anasema kwamba ndio maana watu inawauma ise, wanataka uachane na Dangote wakupoteze dadangu. Shikilia hapo hapo kwa Chibu mpaka waseme basi. Yakasema pia kwamba nani mwingine akasoma maandishi kwenye t-shirt ya Zuchu jamani kama mimi? Kwa sababu kwamba the message on t-shirt. Huyu akaja akasema kwamba da Zuchu disrespect ikitoka kwa VVIP person tena with a huge amount of money and the deals. Anasema kwamba na ije tu even me I want it. Okay. So huyu hapa anasema kwamba disrespect ikitoka kwa VVIP person tena with a huge amount of money na deals. Anasema kwamba na ije tu even me I want it. So hakuna kutoka hapo mama. Hamna mwanaume anayetulia na mwanamke mmoja, ni vile tu wa kwako he is a known person. Tena huko kwingine ndo utalia na dharau juu, bora huyo anayejishusha na kurudi chini. Bibi kitulize hapo hapo, my role model of everything. Yakasa pia kwamba anasemaje huyo? Yakasa kwamba wanaosema huyu ni mbaya wanatumia kigezo gani jamani? Sema Zuchu bwana, acha kuforce ndoa, si riziki yako kwa Diamond. Yakasa kwamba my love Zuchu, baruza baruza baruza, we proud of you, whatever conditions mami, we will be with you.
Yakaza pia kwamba bora hata wewe mwaya, si huku tunapigwa matukio na hawa hata mia mbovu tu hawana na tunakomaa nao. Anasema kwamba baruza mama, napenda ambavyo huwajibu watu. Huyu akaja akasema enzi washajaa kwenye komenti, yani waja jamani, mna makasiriko kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba good baby girl, achana na walimwengu wenyewe kila siku wanapigwa matukio, sema ndo hivyo tu, wao sio maarufu, hatujui mambo yao. Yakasema kwamba tuko pamoja my lioness, kwa sababu kwamba msanii wangu keep shining, head high away, kwamba head high always. Anasema kwamba endelea kusaka pesa, kwa sababu kwamba kauwe kuliko wasanii wote mama. Yakasema kwamba chapa kazi dada, achana na maneno ya Rita. Yakasema kwamba Big Zuchu tuko pamoja na wewe. Huyu hapa anasemaje? Anasema kanyaga twende mama, kwa sababu kwamba if you are happy for Zuchu, use button. Kwa sababu kwamba kwenye kikao cha mwisho tulikubaliana tuwekeze nguvu zetu kwenye kutafuta pesa zaidi. Zuchu amethibitisha hilo. I only accept apologies in cash money, button wakuu. Kasa kwamba yani kila nikikumbuka Rita ndo alimuacha Diamond Platnumz anaishiwa nguvu walai. Yakasa kwamba kawaida, kwani Diamond yeye ni Mungu, mbona hata Zari alimuacha? Kwa sababu alikuwa apewi pesa bwana. Yakasa kwamba ameachwa yeye mwaka mzima, hakuulizwa kitu. Anasema kwamba sasa nani kaachwa? Au mpaka Diamond aseme kwamba sikutaki. Anasema kwamba kuachwa kuna ishara zake pia. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tunachojua hakulipiwa kodi, full stop. Kwa sababu kwamba sasa si angetulia, mbona akampa Mange Kimambi video? Huyu akasema pia kwamba kumwacha mtu kumwandikia SMS za kujilalamisha ili akuhurumie. Anasema kwamba kumwacha mtu kumwandikia SMS za kujilalamisha ili uhurumiwe, watu wanaacha. Anasema watu wanaacha yani kimya hata kwamba hata tukipitana hatukumbukani kama tuliwahi kudeti.